Unajua nini, Safaricom walikuwa na kitu inaitwa Mali. Mko unajua Mali?
Zi.
Yeah.
Mali ilikuwa gani?
Ni money market fund.
MMF yao.
Yes. So Mali ya Safaricom, wacha tuone ilikuwa launched when, 'cause after ilaunchiwe walikam tena wakaruka Mali, wakaanzisha ingine inaitwa Ziidi, sindio?
Okay.
Yes. So ilikuwa ni majuzi sasa ilikuwa September, ilikuwa Safaricom opens new M-Pesa fund, a new M-Pesa fund after Mali ownership fight. So sijui nini ilihappen na stori zao za Mali, wakakosana, sindio? So wakaopen ingine. So Ziidi bado sijachukua hii, inaitwa Ziidi. You guys, Ziidi itabidi endelee tu kuzidi pale iko jo.
Kwa nini haiko sawa?
Izidi.
Unapata like muangaliaga rates, eh? So unapata rate ya Mali, like yesterday rate ya Mali ni 12%. You guys, ya Ziidi ni 10.5. Yeah. Hiyo 1.5% unajua ni bigi sana.
Ni kubwa.
Alafu unashindwa hizi ni tricks gani, juu kama we ni Safaricom na mmeanzisha something different, I expect this something different to be better than the old old thing.
To be better than. It's an improvement of yes.
Yeah. Yeah, wamekuwa kinyorosha wase hivyo. Alafu najua kile waga na watu wengi, no one calls out Safaricom because unajua raia ufikiriaga, "Ah, nikiwa call out hata advertise na sisi."
Yeah.
Mm.
Sisi tuko hapa kuambia ndio tunataka, ndio that's what tunafurahianga raia kina Casto Vagesen, kina Stanley Kuta, 'cause hao wanatufanya tuko independent, tutakupatia the true review.
Mm. Mm. Mm.
Saa hizi kama uko na Mali, usitoke Mali ukienda Ziidi. Kaa tu Mali mpaka ile siku Mali yenyewe wataanza maybe, 'cause mi kuna time vile Ziidi imeanza nikasema like, hii Ziidi jo, itabidi jo niambie nini.
So,
Nilikuwa nataka kuambia Mali wacha ni Ziidi jo.
Mm.
Yeah.
You nika find out Ziidi.
Mm.
So the first time nikaangalia rate nikaona kitu kaa 10%. Nikasema, hai, nikasema maybe ni hiyo siku. Nikaenda nikaangalia, sasa inaitwa Mali, nikanotice Mali ilikuwa around 12%. Time ingine nikaangalia hivi kuna sijui 10.25 kwenda Mali, naona 13%. Hiyo time nikajua, ah, si anatucheza. Na hiyo ni impunity Safaricom waga nayo. Wakipata anything which they dominate au waga wana overcharge na wanaokesea watu heshima.
So wamezidi.
Mm.
Itabidi wanini hicho.
Mm.
Yeah. Si unajua hizo money market, eh?
Yeah, Mali nilikuwa naitambua.
Ah.
Mm.
Ati 12, 12.
Yeah. So alafu hizo saidia kuzwase msana izaidharau utaamka asubuhi upate ati ya jana nili earn 30 bob.
Mm. Mm.
Hiyo 30 bob, try kumagine a whole month, hiyo ni thao ime come from nowhere, sindio?
Mm.
Yeah.
Mm.
Try kumagine ni 60 bob, hiyo ni thao mbili, sindio? Hizi vitu unapataga ni bili yako ya stima, yani ama ni yani bili ya internet, bill ya something, and it's just there.
Mm.
Ni better than kuweka do kwa bank. 'Cause kwa bank si do imelala tu,
Yeah.
Mm.
haizai chochote. But still Safaricom jo, msikue hivyo jo. So walikosanaga na Mali, I think ilikuwaga ni story na fight. So ilikuwa ni last week pia, last week ilikuwa ni story na M-Pesa backed money fund hits 2.85 billion in pilot month.
Story na do, yeah.
Hiyo unajua imehit hii 2.5 kwa nini? Because watu ni ignorant jo.
Mm.
Kuweni rada, sikizeni iko nene jo.
Mm.
Yeah, mna need kuambiwa mara ngapi jo? Mshaambiwa hivyo na anaitwa nani jo? Mliambiwa hivyo na Shiko wa his style,
Mm.
Mm.
mkaambiwa hivyo na Cherina, bado hamsikii. Sikizeni iko nini, you will learn something.
Mm.
Yeah, hii nini hii Ziidi, unless 'cause unajua Mali walistopigi kuchukua watu at some point, eh? Unajua hivyo?
Mm.
Mm.
Vile walifunga, I think watu wali oversubscribe
Kulikuwa na watu walipita kiasi.
Mm.
Yeah.
wakaacha kuchukua wasee. But given a choice between Mali and Ziidi, buda jo, waambie Safaricom wazidi na hiyo jinga yao jo.
Mm.
Yeah.
Wamezidi sana.
Wamezidi jo,
Mm.
wananyorosha raya zisizo za kawaida hapa nje, na watu wanashindwa ni aje.
Mm. Mm.
'Cause hata imenikumbusha pia another thing tulikuwa tunabonga jo na one of the big Iko Nini fans jo, sijui kama nafaa kumtaja jina, sitamtaja jina, acha nibane jina lake. So raya jo iko naniambia jo alibuy apartment, unajua vile iko majuu, alinunua jo apartment jo pale kimasai za kile jo. Akaambiwa jo hii apartment jo hawezi kosa mteja jo, na mteja anatoa pesa mzuri jo.
Mm.
Sema jo saizi ma apartment zimejaa hiyo area jo, hata kupata raha ya 70K ameshindwa jo. Alafu vile subonga juu ya money market, ashaka chini jo, anasikia siku moja vile monga kama hivi, nakwambia hata money market kwa ya kipumbavu kama vile Ziidi ile inakupatia 10%
Mm. Mm.
Mm.
in a year. Tuseme umeinvest 9.5 million, 10% ya 9.5 itakuwa ni 950, si ndio?
Mm. Mm.
950 tuseme umedivide by 12, itakam to close to 80K, unajua, because itakuwa 70 maybe.
Mm. Na hapo unatafuta 70.
Yes.
Itakuwa around maybe 73K, let's say.
Mm.
Mm.
Wewe saa hiyo jo umeinvest jo 950 jo, unapata jo tenant hajalipa rent, unaletana juu.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Apart from tenant kutolipa rent, kuna time hakuna tenant, unajua hivyo, kwa saizi machinese wamejaza maapartments huko mpaka
Yeah. Kwanza hapo Kilimani ziko mingi. You guys, nikwambia balcony siku hizi ni Huruma style.
Mm.
Mi najua naangaliaga tu balcony.
Mm.
The more balcony ni ndogo, you guy, the more panakaa shida, you guy.
Mm.
Siku hizi tu balcony ni tudogo. Ingawaje bado ni watu bedroom, lakini Kilimani ziko kibao.
Yes, kwa kibao tu, yeah.
Ziko kibao, you guy. Unajua nikishaanza kuona area watu wanaletwa na nduthi. Unajua Kilimani ziko naona watu wakiletwa na nduthi.
Eh.
Yeah.
Si ati ni mchezo, you guy.
Mm.
Ukiona area watu wanaletwa na nduthi, ajua hapo ni maboi wanaishi watu wawili kwa keja, watatu.
Mm.
Si unajua hizo vako.
Mm. Yeah.
Imeanza kuingia hizo vako. Zile kama mko mabachelor mnaambiana, "Yeah, yeah, manze, ya apartment.
Yeah.
Utatu ambao mi mbao."
Mm. Yeah.
Yeah.
Tuwatese hapa, tuwatese.
Yeah.
Alafu unaanza kuona neighbor amehangodha jo kwa window jo.
Alafu tena yeah.
You
Unaanza
Yeah, jo.
guy, unaanza
kujua.
Next.
kusikia harufu za nini? Harufu za ugali, Kilimani, sukuma, you guy. Nasikia jirani amechoma nyama, you guy, moshi imejaa kwa apartment.
Mm. Mm.
Maeria mara unasikia gasi imelipuka, unajua hizo ni mashida zote.
Yeah. Hizi, yeah, nakwambia jo, tumefikia hiyo level saizi, especially if you're that liquid, lazima ufikirie.
Eh.
Fikiria hii nikikosa tenants, will I still be happy with my purchase? Unacheki? 'Cause kuna different ways. Mabuda zetu wako wanajua kuinvest.
Mm,
Yani hakuwa na many ways of investing, kulikuwa tu na one way.
mm,
Mupatianaga example ya keja nikuwa na stay. Kile keja nikuwa na stay pale nini, Lang'ata.
mm,
Hizo keja walikuwa nazi advertise for 15 million, si ndio?
mm, mm,
Keja yenyewe rent ilikuwa 33K.
mm,
33K jo, ukimultiply by 12, you guy, I think ina come to around maybe ni 396.
Mm.
mm,
Mhm.
396, you guy.
mm,
Kabla ukuje urika
mm.
15
15 million, you guy.
Itakuchukua kitu kama
396
Yeah,
10 years.
hata 10
you guy, 10 years gani?
10 years, eh?
10 years gani?
10 years gani? Kama una chapa 400K pa, wacha tu round off to 400, si ndio?
Mm,
Mm.
mm, mm,
Ndio urecover hii 15 million yako, hiyo itakuwa at least how many? Close to 30 years, you get.
mm.
Shit.
Yeah, hiyo ni over 30 years.
Mm.
Yeah, ndio ukam urecover. So
Mm.
Sasa iko haja gani sasa?
nakwambia wasi, unajua vile si wambiwaga, enda nunua hii, nunua hii, nunua hii, tulia, kaa chini, look at everything.
Mm, mm,
Ukiinvest kwa hizo money markets and what and what, one of the advantage unakuwaga nayo ni uko liquid.
mm,
Inamaanisha you have money. Buda, kuwa na keja ni one thing, kuiuza nduge unaweza kuwa na this land, unapatiwa jo keja Karen, this is worth 150 million.
mm, mm,
Yes, it's worth.
mm, mm.
Anza kuiuza, you guy. Only people wanataka kuuza ni raya zinakwambia si tulete cash, na raya za cash wanaweza kupatia cash na wakunyang'anya.
Mm. Eh.
Eh.
Mm.
So hiyo utataka maybe mgo through the banking system, unapata haiwezekani kwa sasa wanaweza iafford nini.
Mm, mm,
So lazima tufikirie sana ikikam to stories za investing, isikuwe tu tunadu kila kitu vile mabuda zetu walikuwa naidu, najua kwa mabuda zetu ilikuwa nunua mogoda.
mm, mm. Kitambo, you guy, ilikuwa manyumba. Kitambo ilikuwa ni hivyo.
Mm.
Mabuda ilikuwa tu anasema mimi nataka kaploti pale Kayole. Nimeona kuna ploti zingine nimevutavuta. Unajua hiyo time, you guy, kuna time tulipelekagwa area fulani. Hapa siku hizi inaitwa KCC, ni ghetto. Sasa ishakuwa ghetto big.
Mm. Ni Bangu.
Bangu.
Bangu North. Ina border.
Kuna time tulipelekwa hapo na raya fulani, I think zilikuwa za mortgage. Tukaambiwa unajua hapa nini kichaka ni 20,000.
Mm.
Raya
Uko unataka kuuzia kichaka? Yeah.
you get shana tukapata ni nyasi tupu yo, you guy.
Yeah.
And then kuna raya zilikuwa zimebai.
Yeah.
Eh. Sinapo karibu na reli or something.
Si ni hapo kwa reli jo, ni kwa gava jo.
Eh, hapo kwa reli. As in, unaona reli.
You guy, ni kwa gava jo, ni kwa reli jo.
Eh.
Yeah.
Kuna raya fulani inaitwa Faulu, ikasema peaneni. Peaneni.
Mm.
Hata ukitengeneza nyumba mwaka moja ni sawa. Nilikuwa napiga mahesabu za kisapere.
Eh.
Mm.
Nasema kukombolesha nyumba miaka 3, si utakuwa umerudisha yako.
Mm.
Eh.
Wacha mbishane na serikali kama usharudi.
Eh.
You guy.
Eh.
Wacha sasa tusikie kisanga jo.
Mm.
Mm.
Kuna raya za mortgage zilikuja na mapanga jo, zikakimbiza raya zilikuwa zinajenga hapa.
Oh.
Oh, developers.
Yeah.
Walifurusha developers.
Jo, juu hiyo time tukiwa less ilikuwa tu watu wanatafuta tu malandi, you guy.
Mm.
Mm.
Hata raya za slum zinatafuta tu malandi.
Yeah. Tulikuwa.
Mahali utaget tu hata kama ni kwa chuo.
You guy, uwanja ya chuo jo, raia inatengeneza kibanda hapo na ni uwanja.
Tulikuwa obsessed. Tulikaa tukaambiwa hivyo. Unajua hiyo?
Eh?
Tulikaa tukaambiwa jo keja.
Mm,
Nakumbukaga the famous saying, you can never go wrong with real estate. Till uende pale kwa nini law courts za Kenya uangalie Kenya versus, yani bla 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 versus.
Versus.